Mnaona hii kombo inavyofanya kazi? Mnaona jinsi Duke Abuya anavyoenjoy kucheza na Damaro? Mechi zote mbili kwenye ligi Duke alizocheza na Damaro amefunga ama kuasisti. Jana aliasisti na dhidi ya Mashujaa alifunga. Damaro akiwepo uwanjani anamfanya Duke awe na uhuru wa kufunga safari za kwenda mbele mara kwa mara na mara zote zinawasaidia Young Africans katika kupata magoli. This combo officially verified. Vyovyote utakavyopanga, kama huyu hayupo uwanjani, basi kiungo cha Yanga bado hakijatimia. Sio kwenye kuzuia tu, lakini Duke amekuwa na wastani mzuri mno wa kuchangia magoli mpaka sasa. Kwenye michezo 7 amechangia magoli 5, asisti 4 na goli 1. Mwamba anatoa kila kitu katikati ya uwanja, ana energy, passing na uchangiaji wa magoli mazuri. Ni mzuri. Hivyo Duke amekuwa na wakati bora sana akiwa ndani ya Young Africans akishirikiana pia na Damaro. Kiwango chake kinazidi kuimarika na amepata mtu sahihi Damaro wa kusaidiana naye. Hii ni Malkia wa Soka, hadi wakati mwingine endelea kusalia nasi, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili endelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, alama notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Malkia wa Soka, tukuletea update mbalimbali. Kumbuka kuwa leo Young Africans wameondoka kwenda Zanzibar kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa dhidi ya National Al Ahly, mchezo utakaochezwa tarehe 30 ya Januari mwaka 2026, huku kesho tukiwashuhudia tena wekundu wa Msimbazi Simba wakimenyana na Mashujaa FC katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba ikidraw na timu ya Mtibwa Sugar. Kesho kitakotokea nini? Tunakuletea update mbalimbali. Mimi Queen mpaka wakati mwingine, kwa heri.